Tunataka tuanze mkutano. Wekeni mabango chini. Wekeni mabango chini. Tulieni, tulieni, tulieni. Tulieni. Tulieni, tulieni, wekeni mabango. Karibu, haya, sawa. Haya, haya, haya. Wekeni mabango chini. Tunataka tuendelee. Haya, harambee! Harambee! Kenya kwanza! Kenya kwanza! Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Ah, asante mno. Haya, tunataka tuendelee. Tuko na mkutano na tuko na viongozi wetu, na ninaomba mpeane heshima kwa viongozi wetu, muwasikilize. Na najua mumetumwa hapa na ni vizuri, lakini peani heshima kidogo. Viongozi wenu wataongea. Sawa sawa. Leo tumekuja. Haya. Basi tunataka tupeane mkutano. Nataka kwa sababu mmesema UDA, UDA, nataka niite my principal, my fifth president of the Republic of Kenya akuje kusalamia na ashike mkutano na aambie watu wetu maneno msikie kabla sijaongea. Karibu my party leader, my party leader, kuja salamia watu wako.
Haya, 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 tuweke mabango chini tafadhali, tuweke mabango chini. Basi Vihiga mjambo, Vihiga mjambo, Vihiga mulembe, muli balamu, Vihiga muzangalile, Vihiga Bwana Yesu asifiwe. Vihiga Yesu yisiomwiye. Vihiga Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono watu wa Vihiga. Basi hebu tuweke mabango sasa chini, tuweke mabango chini. Kwanza wacha mimi nichukue nafasi hii nimpongeze gavana wetu Mheshimiwa Agoi kwa sababu ya kutukaribisha hapa nyumbani. Nataka nimpongeze viongozi wote wa hapa Vihiga kwa sababu ya kutukaribisha hapa Vihiga. Leo tumekuja hapa ili kuzindua rasmi ile mpango na manifesto ya Vihiga County na gavana wetu hapa. Mimi nataka niwaeleze hiyo manifesto nimesoma na huyu ndugu yangu Mheshimiwa Agoi, ile mambo tumepanga katika manifesto ya Kenya Kwanza pia amepanga hapa Vihiga. Nataka tuelewane, eh? Tafadhali, tafadhali tukue na heshima kama watu wa Kenya Kwanza. Sisi ni watu wa amani, sisi ni watu wa mpango, sisi sio watu wa fujo, sisi sio watu wa makelele, sisi sio watu wa kulete vurugu. Mimi nataka niwaulize vijana wa hapa Vihiga, mimi nikisimama hapa kama kiongozi wa Kenya Kwanza, na mnajua tumeunganisha chama ya ANC Chama ya UDA, chama ya Ford Kenya iwe Kenya Kwanza, na lazima tuwe na heshima. Sawa sawa. Tafadhali tuweke mabango chini na tuweke nidhamu. Tunaelewana? Tuko pamoja? Kwa sababu tumekuja hapa leo na tuko na sababu. Sababu yetu kufika hapa leo ni kwa sababu tunataka kuwe na mpango mzuri hapa Vihiga. Ile tunapanga kitaifa, tunataka vile vile kuwe na mpango hapa Vihiga, kwa sababu hii Vihiga ni ya muhimu sana kwetu sisi kama Kenya Kwanza. Mnanielewa? Nikisimama hapa niko na salamu ya ndugu yetu Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Mheshimiwa Musalia Mudavadi, munaelewa, na huyu muungwana anaitwa Moses Wetangula, ndio mashujaa, watu wenye ujasiri, watu wenye maono, walioamua ya kwamba lazima tujiondoe kwenye minyororo ya watu wachache na tutengeneze Kenya ambayo itawafaa Wakenya wote. Nyinyi mnanielewa? Na kwa heshima ya hawa viongozi, Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Moses Wetangula, mimi nawaomba watu wa Western Kenya, tafadhali tuwe na umoja, tuungane, tushirikiane, kwa sababu hii Western Kenya ndiyo itaamua vile Kenya itaenda mbele na uchaguzi ambao unakuja. Watu wa Vihiga, mnanielewa? Ndugu yetu Musalia Mudavadi ameenda ng'ambo kutuwakilisha kama Kenya Kwanza, kwa sababu tunahitaji mipango ya Kenya na tunahitaji kuziunganisha na zile mipango ya kitaifa. Tunataka vile vile mipango ya kitaifa ya Kenya iunganishwe na mipango ya kimataifa. Nyinyi mnanielewa? Ndio munaona ndugu yetu Musalia Mudavadi hayuko hapa kwa sababu ameenda Marekani, kwa sababu kuna mkutano muhimu ambayo inaendelea kule, ambayo sisi kama Kenya Kwanza tumealikwa, kwa sababu tunatambulika kwamba sisi ndio tunaelewa mahali Kenya inapaswa kwenda baada ya hii uchaguzi. Mnanielewa? Mimi nataka niwaambie ndugu zangu watu wa Vihiga, hapa Vihiga tuko na viongozi wengi, na mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, pale katika Kenya Kwanza hatutaki uadui kati ya wale wanagombea viti ama wale wana supporters wao. Hatutaki ugomvi, hatutaki chuki, hatutaki mgogoro. Tunataka tuungane, tutembee pamoja. Asanteni sana. Sawa sawa. Vijana, nataka tuelewane. Vijana, nataka tuelewane. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Sikizeni. Sasa mnaharibu hii mkutano. Na sasa mnaharibu hii mkutano. Hii, wacha niwaeleze. Hii si mkutano ya Ayodi na si mkutano ya Sloya. Hii ni mkutano ya Agoi. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? So tuwe na heshima. Tuwe na heshima. Tuwe na heshima. Sawa sawa. Nyinyi mnanielewa? Na kama kuna mtu ametumwa hapa kuja kuharibu hii mkutano, useme saa hizi mapema ama uondoke kwa hii mkutano. Nyinyi mnanisikia? Mnataka Sloya? Mnataka aondoke? Mnataka aondoke? Mnataka afanye nini? Basi nyamazeni. Atapata nafasi ya kuongea. Wewe kijana, Wacha kunijibu, unanijibu kama nani? Kama umeleta kisirani kwa hii mkutano utoke. Hauwezi kuja hapa na kuharibu mkutano. Please, tuheshimiane. Sijui kama tunaelewana. Sisi tunawaheshimu hawa viongozi wote. Tunaheshimu Daktari Ayodi, tunaheshimu ndugu yetu Sloya. Lakini hauwezi kuja hapa kuja kuleta vurugu kwa mkutano. Tunaelewana? Hiyo ni tabia mbaya and we will not entertain. Tumesema kama Kenya Kwanza, sisi tutaendesha campaign yenye iko na heshima. Tutaendesha campaign yenye haina fujo. Tutaendesha campaign ya amani. Na mimi kama kiongozi wa Kenya Kwanza sitaruhusu mtu yeyote kutuletea fujo katika mikutano yetu. Sijui kama tunaelewana. Please, nataka tukubaliane kwa sababu serikali haiwezi kutengenezwa na makelele. Uongozi haiwezi kwenda mbele na fujo ama kwenda mbele na mambo ya conflict. Mimi nataka niwaulize, najua kila mtu hapa ako na supporters, si namna hiyo? Lakini tuliza boli bwana, tuliza boli, mambo bado. Ama ni aje my friend? Tunaelewana? Kura haipigwi leo, bado iko time kidogo. Kwa hivyo jameni, my friends, tulizeni boli, sawa? Ama ni aje watu wa Vihiga? Eh? Na nawashukuru sana kwa sababu kila mtu ametuliza boli, si namna hiyo? So tukae namna hiyo. Mimi nataka niwaulize hivi watu wa Vihiga, wale tunashindana na wao hawako hapa. Sisi wote hapa ni timu moja. Wale wa kuzimia wako huko nje. Tunaelewana? Kwa hivyo sisi hapa tukileteana maneno, wale wa kuzimia watatuangusha. So lazima tujipange vizuri na tufanye kampeni yetu na heshima. Nyinyi mnanielewa? Bas, nyinyi ni wangwana, kumbe nyinyi ni watu wa kusikia. Bas, tulizeni boli. Tuko pamoja? Tunaelewana Vihiga? So nilikuwa nasema hivi, nataka mnisikize kwa makini jameni. Sawa sawa, watu wa Vihiga. Safari hii hatutaki tufanye makosa. Sawa sawa. Na hatutaki tufanye siasa ya makelele, tusijue tunaenda kupiga kura kwa sababu gani. Wewe saa ile utaenda kupiga kura, usikize vizuri unaenda kupiga kura kwa sababu gani. Tunaelewana? Unajua tumezoea wale watu wanatuletea makelele hapa, hey, timim tialala ria, oh, alafu kura inapigwa, wewe hujui kura ilipigwa kwa sababu gani. Ule hajakueleza tibim maana yake ni nini, hajakueleza tialala maana yake ni nini, na wewe tayari umepiga kura. Sio ni hasara? Mnataka twende kwa hasara aina hiyo tena? Si tusikize basi ndio tujue maana tunapiga kura for what reason. Ama ni aje my friends? Ngoja kwanza niwafundishe Biblia. Sikia. Sikia. Ukisoma Biblia kwa Mathayo. Nyie mnanielewa? Kwa Mathayo. Sawa sawa. 19 na mstari wa 26. Wale wafuasi wa Yesu walimuuliza Yesu, sasa Bwana Yesu, sisi tumewacha bibi zetu, tumewacha kazi zetu, tulikuwa wavuvi, tumewacha hiyo kazi yote, tumekuja kukufuata. Sasa kwa hii safari yako tumekuja kukufuata, tutapata nini kwa hii safari yako? Mnanielewa? Tunaelewana? Vile vile wewe mpigaji kura wa hapa Vihiga, lazima mtuulize, sisi tumekuja hapa kufuata Dr. Ayodi, tumekuja hapa kufuata Sloya. Eh? Sawa sawa sawa. Haya, si ndio? Tumekuja hapa kufuata huyu mama anaitwa Adagala. Tumekuja hapa kufuata huyu gavana wetu anaitwa Agoi. Lakini wewe lazima usikie Sloya amesema nini, Ayodi amesema nini, Adagala amesema nini, Agoi amesema nini. Ndio siku ile unaenda kupiga kura, unajua unapiga kura kwa sababu gani. Lakini sasa ukikuja na tarumbeta, na kwanza wewe mama, sasa hii tarumbeta, sasa tarumbeta, unajua tulikuwa tumeambiwa kwa kitabu ya Mungu, tulikuwa tumeambiwa hii tarumbeta itapigwa siku tutaenda mbinguni. Kwani wewe mrembo umetupangia twende mbinguni leo? Ngoja tuliza boli, bado tuko. Si namna hiyo? Tunaelewana watu wa Vihiga? So mimi nataka tukubaliane hivi. Sisi tumekuja hapa na nataka mnisikize kwa makini, kwa sababu tarehe 9 ni siku ya muhimu sana. Mimi nimekuja hapa Vihiga mara nyingi. Mimi nimekuja hapa Vihiga tukaanzisha ile barabara ya kutoka Ekwanda kule, ikakuja Luanda, ikaenda Esirulo, ikakuja mpaka Magada. Si namna hiyo? Nimerudi hapa tukaanzisha hii barabara ya Gisambai, si ndio? Inaenda Shamakhokho, itaenda baadaye mpaka Muhudu, itaenda baadaye mpaka kule Museno. Nyinyi mnanielewa? Hapa tumeanzisha barabara ingine kutoka Magada ambaye inaenda Mbale, alafu itaenda Wemilabi, alafu itaenda tena mpaka Luanda. Tunaelewana? Tumepanga hiyo barabara ingine kutoka Mago ambaye itaenda Mululu, si ndio? Mimi nataka niwaambie hiyo kazi yote tumepanga kwa sababu tunataka saa ile Kenya inasonga mbele, Vihiga iko sambamba na Kenya ingine. Sawa? Hapa hapa Vihiga nataka mnisikize. 2013 watu wenye walikuwa na stima hii Vihiga walikuwa ni watu 14,000. Lakini leo, na nimekuja hapa mara nyingi mambo ya stima, leo tumefikisha watu 90,000 ambao wako na stima. Na mimi nataka niwaambie, katika Kenya Kwanza tumesema hiyo stima haiwezi kusimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Mnanisikia watu wa Vihiga? Mnanisikia? Hapa hapa Vihiga 2013 mulikuwa na college moja hapa Kaimosi, si ndio? Leo tumejenga college Emuhaya, tumejenga college Sabatia pale Lotego, tumejenga college pale Chenzeiwe kule Vihiga. Sasa tuko na colleges tatu mpya, kwa sababu tunataka vijana wa Vihiga wasibaki nyuma wakati tunasomesha watu ufundi, teknolojia na zile taaluma zingine. Nyinyi mnanielewa? Na nia yetu ni kuhakikisha kwamba vijana wa Vihiga wapate ujuzi wa ufundi, taaluma zingine, pamoja na ufundi, pamoja na teknolojia. Ndio wakati tunapanga ajira ya vijana wa Kenya, vijana wa hapa Vihiga wawe katikati yao. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Hapa hapa Vihiga, mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, jameni, tunataka tutembee hiyo barabara, na ndio mimi nimekuja hapa leo. Sisi viongozi hawa wengi tuko hapa na Amason Kingi, party leader wa PAA kutoka Pwani, governor wa kule Kilifi ako hapa na sisi, Moses Wetangula ako hapa na sisi, viongozi wengine wengi tuko hapa pamoja. Na mimi nataka niwasikize, mtuelewe sawa sawa. Na tumekubaliana sisi wote ya kwamba mwaka huu ni lazima tubadilishe serikali. Mimi nataka niwaulize, si mnajua mashindano iko kati ya Kenya Kwanza na watu wa kuzimia? Si mnajua hivyo? Na wale watu wa kuzimia kwanza wamesema ati ajenda yao, ile mtu yao candidate wao amesema pamoja na running mate wake, ati hata running mate wake atakuwa waziri wa kufanya mambo ya kubadilisha katiba. So wamesema ajenda yao number 1 ati ni kubadilisha katiba, waongeze vyeo ya viongozi, waongeze mamlaka sijui ya nani, sijui wapangie sisi ile mambo ya rege tena. Mimi nauliza nyinyi watu wa Mbale, watu wa Vihiga, sisi kama Kenya Kwanza tumesema Mambo ya katiba ingoje, tupange kwanza mambo ya uchumi. Mimi nawauliza watu wa Vihiga, nyinyi watu wa Vihiga, munasema tupange katiba kwanza ama uchumi kwanza? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi kwanza, nione wale wanasema uchumi kwanza. Mnakubali tupange uchumi kwanza? Mnakubali tupange uchumi kwanza? Na ndio sababu hiyo tumekubaliana ya kwamba tunaanza kupanga uchumi, na mumesoma kwa manifesto yetu, tunaanza kupanga uchumi kwa kupanga kupunguza gharama ya maisha. Tunaelewana? Kwa kupanga kupunguza gharama ya maisha. Nyie mnanielewa? Mbona tunasema tunaanza kupanga kwa kupunguza gharama ya maisha? Kwa sababu wananchi wengi wanahangaika katika taifa letu la Kenya. Bei ya mbolea sasa imekuwa shilingi 6,800. Bei ya gorogoro ile ilikuwa 50, saa hii ni shilingi 200. Ni kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Hata mimi nilikuwa kule Isiolo juzi, mtu wa Isiolo akaniambia ati bei ya unga imezidi bei ya sufuria. Nyinyi mnanielewa? Watu wa hapa Vihiga mnanielewa? Ndio sisi kama Kenya Kwanza tunasema hivi, kabla hatujapanga mambo ingine yote, kwanza tutabadilisha na kupunguza gharama ya maisha kwa kumsaidia mkulima azalishe chakula kingi. Na mkulima tutamsaidia, tumpatie mbegu, tupunguze gharama ya mbolea na tuondoe wale wakora katikati wanaosababisha bei ya chakula iende juu, tuwaondoe kwenye barabara ya soko na tupange mambo ya soko iwe sawasawa, ili mkulima aweke pesa kwa mfuko, chakula ifike hapa ikiwa bei nafuu, na kila mtu aweze kulisha familia yake. Tuondoe aibu ya njaa kwa taifa letu la Kenya. Tunaelewana? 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 Jambo la pili, na mimi nataka mnielewe kabisa. Tunasema tunapunguza gharama ya maisha kwa sababu nasimama hapa Vihiga kusema 2018, kabla ya hii maneno ya handshake, bei ya mbolea ilikuwa shilingi 2,800. Hawa watu wa handshake saa hizi wamefikisha bei ya mbolea 6,700. Ni kweli ama si kweli? Kabla ya handshake 2018 gorogoro ilikuwa shilingi 50. Saa hii gorogoro ni shilingi 220. Hawa watu wameharibu hawajaharibu? Wameharibu hawajaharibu? Waende nyumbani wasiende nyumbani? Watembee wasitembee? Waende nyumbani wasiende nyumbani? Ndio mimi nataka niwaambie, ndio mimi tunasema hivi, kama Kenya Kwanza tunatumia nafasi ya serikali kupunguza gharama ya maisha. Jambo la pili, nyinyi vijana wa hapa Vihiga, mimi nataka vijana mnisikize vizuri. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa vijana? Tumesema kama Kenya Kwanza, tumekuwa tukipanga mambo hii ya siasa, tunaongea mambo ya ajira, tunaongea mambo ya vijana, miaka nenda miaka rudi, hakuna mpango kamili. Hata ile mpango tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, hawa majamaa wa handshake walikuja wakasambaratisha hiyo Big Four, wakaharibu mpango ya housing, wakaharibu mpango ya manufacturing, hiyo mpango yote ikapotea. Wakatupeleka mpango ingine ya kubadilisha katiba, wakatuingiza huko kwa BBI, wakatupeleka kwa reggae, alafu wakaturingia ati nobody can stop reggae. Lakini reggae si ilisimama? Reggae ilisimama, haikusimama? Ilikwama, haikukwama? Ndio mimi nataka niwaambie, nataka mnisikize kwa makini na msikubali hekaya ya Abunuwasi. Wale watu wanakuja hapa, wale watu wanakuja hapa, mbali na kuongea wanasema, oh, vijana tibi, Vijana tialala, sijui vijana ria. Wewe unapiga kura, ujui ria ni nini, ujui tibim ni nini, kura yako inapotea. Mimi nataka niwaambie vijana mnisikize vizuri. Tumesema kama Kenya Kwanza, kwa mara ya kwanza tutakuwa na Marshall Plan ya ajira ya vijana wetu. Tutaweka pesa bilioni 200. Vijana, nataka mnisikize. Sawa sawa. Nimesema hivi, kama Kenya Kwanza tuko na Marshall Plan ya ajira ya vijana wa Kenya. Tuko na vijana zaidi ya milioni 5 wamemaliza shule, wako na certificate, diploma na degree, shida yao ni ajira. Ni kweli ama si kweli? Hata hapa katika hii mkutano, si tuko na vijana wenye hawana ajira? Hebu nione kila kijana mwenye hana ajira, nione kwa mkono. Haya. Sawa sawa. Sawa sawa. So tunasema hivi, kama Kenya Kwanza tuko na Marshall Plan ya ajira ya vijana wa Kenya. Tumesema kupitia kwa leather industry na textile na agroprocessing na value addition na manufacturing na housing, tunaweka bilioni 200 kupanga ajira ya nyinyi vijana wa taifa letu la Kenya. Sawa sawa. Sawa sawa. Jambo la tatu, na nyinyi vijana nataka msikie vizuri, kwa sababu yale maneno tunasema hapa ni maneno ya maisha yenu. Tunataka tubadilishe maisha ya watoto wetu, vijana wa taifa letu la Kenya. Na haya maneno tunapanga kwa ajili tunataka watoto wetu katika taifa letu la Kenya wapate heshima, wawe na ajira, wawe na kazi, tuweze kwenda mbele tukiwa pamoja. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Tunaelewana? Jambo la tatu, tumekubaliana ya kwamba sawa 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 sawa. Tumekubaliana ya kwamba vile vile tumesema kazi ni kazi. Tumesema kazi ni nini? Kazi ni nini? Hata kama wewe mtu wa Vihiga, hata kama biashara yako ni kidogo, tumesema safari hii tutaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida. Tumesema tunachukua bilioni 50 tunaweka kwa biashara ya micro, small and medium enterprise ili tuhakikishe mama mboga, boda boda, mtu ya kiosk na wale wengine wote wanapata nafasi ya kufanya biashara kwa sababu ni haki yao, tukiwa kama taifa letu la Kenya. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na jambo la mwisho, tumekubaliana vile vile ya kwamba tutakuwa na bima ya afya ambayo itahakikisha kila Mkenya anaenda hospitalini, anatibiwa, anaenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote, kwa sababu gharama yote ya hospitali italipwa na bima ya afya ambayo itawajumuisha Wakenya wote. Tumekubaliana? Asante. Haya. Haya. Sawa sawa. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Naona mmechacha sana nyinyi. Lakini Asante. Haya, tuendelee basi. Tumekubaliana, tumekubaliana, tumekubaliana. So hiyo mpango ndio mpango yetu, sawa sawa. Lakini leo mnajua ya kwamba hii kazi yote sasa inaisha tarehe 9 mwezi wa 8, si ndio tunaenda kupiga kura tarehe 9 mwezi wa 8? Watu wa Vihiga mko tayari? Tarehe 9 mwezi wa 8 muko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Very good. Nikisema harambee, tunasema Kenya kwanza. Harambee! Harambee! Bas, asante sana. Haya. So naamini ya kwamba tumekubaliana tarehe 9 mwezi wa 8, kura yenu ni ya kitendawili ama hasla? Kura yenu ni ya kitendawili ama hasla? Hebu nione kura ya hasla, nione kura ya hasla hapo. Very good. Haya, kura yenu, kura yenu, kura yenu ni ya kuzimia ama Kenya Kwanza? Hebu nione kura ya Kenya Kwanza, nione kura ya Kenya Kwanza. Basi, asanteni, asanteni sana. Wacha nichukue nafasi hii, ngojeni. Wacha nichukue nafasi hii. Asanteni sana Vihiga kwa kupanga mambo yenu vizuri, si namna hiyo? Wacha nimuite Papa wa Roma, Mheshimiwa Moses Masika Weta.
Haya, haya, sawa sawa. Vijana, nataka kuwaomba munipe masikio yenu kwa dakika 5, alafu ndio munipigie tarumbete na makofi eh? Sawa sawa, tumesikizana. Mulembe bandu befwe, mulembe khandi, mulembe khandi, milembe kya Ruto, milembe kya Musalia, muli moyo mwasimile khubona Papa wa Roma. Haya, leo tumekuja hapa Ingo, tumekuja kuongea na vijana wetu, tumekuja kuongea na mama zetu. Mnajua hapa Vihiga, nyinyi mimi nawapenda sana kwa sababu nyinyi ndio mmenipa bibi. Sinechilebukhwe nechilebukhwe. Leo tunataka kuwaomba, tumebaki na siku 26 ili tupige kura, na hii kura tunaenda kupiga ni ya kuteremusha bei ya unga. Katika siasa yangu muda mrefu sijaona wasichana wakipiga kelele kwa siasa. Na waomba msikize tu mami. Mularekeresia. You know you are my daughters, eh? Sasa ni vizuri kusikiza meseji yetu. Hata hawa vijana wenye tunataka kupigia kura wanataka kujua tunaenda kufanya nini, kwa sababu mimi na Musalia tuliungana na Chief Hustler, tukasema lazima tubadilishe nchi yetu.
Tukasema maisha yako kama kijana ina maana zaidi kwa nchi yetu. Hata we kijana saa hizi kama huna chapa kwa mfuko huwezi katia mdemu. Ama si kweli? Ni kweli. Lazima tulete mambo mzuri. Ukiwa na chapa, ukikatia dem ana fall mara moja. Leo tunataka kuambia tarehe 9 mwezi ujao ni siku ya muhimu sana ndugu zetu, kwa sababu hiyo kura tunaenda kupiga ni kura ya kandarasi. Tumekubaliana what is the worth of your vote, kura yako ina maana gani? Na mimi kama baba yenu Papa wa Roma, bora tuingie kwa serikali, nafasi zenu ziko guaranteed, nafasi zenu ziko guaranteed. Tutateremusha bei ya unga, tutateremusha bei ya mbolea. Kijana, nataka ule mtu wa TV anione ili watu wa Mombasa pia wajue Papa wa Roma alisema nini hapa, si ndio? Tukimalizana na hiyo kura, tunaingia kwa serikali. Mnajua sisi watu ya Mulembe tumekuwa wakarimu sana. Tumepigia huyu jirani yetu kura mara mingi, tukapiga kura mpaka akaanza kusema yeye ni Muluya kuliko Weta na Musalia, na mnajua hiyo ni porojo. Ndio tunawaomba vijana, unajua hawa viongozi wetu ambao wako hapa, yule mtapigia kura ndiye tutachukua, ule mtapigia ndiye tutatembea na yeye, sawa sawa. Kwa hivyo weka kura yako, kwa sababu kura yako ni siri. Leo tukiwa hapa tunataka kuwarai ya kwamba Kenya mzima tumezunguka. Niko hapa na rafiki yangu wakili mwenzangu anaitwa Governor Kingi kutoka Kilifi. Na unajua wengi wenu bado ni watoto. Mwaka wa 63 baba yetu wa kisiasa Masinde Muliro na baba wa Mijikenda wa kisiasa anaitwa Ronald Ngala walishikana hivi, ndio wakaleta sasa ile tunaiita devolution. Na Kingi amekuja hapa kwa sababu kwake ameshika watu wako kwa Kenya Kwanza. Na hapa tunataka Weta na Musalia na nyinyi nyote tuingie Kenya Kwanza. Wacha nione hapa kura ya William Samoei Ruto tuone. Sawa sawa. Sawa sawa, sawa sawa. Okay. Unajua kwa kizungu tunasema Vihiga is full of the exuberance of youth and power. Now this exuberance of youth and power includes listening. You can cheer, but you must also listen. Ukisikia ndio unapiga makofi, sawa sawa. Hata hujasikia Weta amesema nini, unapiga makofi tu. Namaliza kwa kusema, mnajua tarehe 9 msikae nyumbani. Lazima tumfundishe huyu kitendawili a lesson in politics, ya kwamba kama alifikiri sisi ni wajinga, tumeerevuka. Na tukierevuka yeye ako nini? Mashakani. Mutaamuka kupiga kura, mutatupa gavana wa Kenya Kwanza. Sema Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza. UDA, ANC, Ford Kenya, PA, Tujibebe, yote ni timu moja. And the person we are fighting to retire, Rais Uhuru Kenyatta, ameshikana na mtu anaitwa project yake, mzee wa kitendawili. Tarehe 9 Uhuru akienda Gatundu kupumzika na heshima yake, Kitendawili aende Bondo pia apumzike. Sawa sawa. Wacha sasa niwaitie rafiki yangu wakili gavana wa mihula miwili anaitwa Amason Jeffa Kingi.
Vihiga hoye! Vihiga mambo! Mambo! Nimewaletea salamu kutoka pwani, mmezichukua. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja peke yake Vihiga. Kama mjuavyo, na Papa wa Roma amezungumza hapa, ni kwamba kisiasa Pwani na Western sisi ni mapacha kisiasa. Kweli si kweli? Na haikuanza leo, ilianza wakati wa Ronald Ngala na nani na Masinde Muliro. Kwa hivyo sisi saa zote tuko mapacha, na uamuzi wa kisiasa unaofanywa Western, huo huo ndio uamuzi unafanywa wapi? Unafanya Pwani. Nataka niwaambie hivi Vihiga, sisi kama wapwani tumeamua kwamba safari hii hatutaenda na mzee wa kitendawili, tutasafiri na nani? Tutasafiri na William Samoei Ruto. Tutasafiri na nani? Na William Samoei Ruto. Wapi kura ya Ruto hapa? Wapi kura ya Ruto hapa? Asanteni sana, na tunataka tuambie Vihiga, ikiwa sisi kule pwani tumeamua, je, nyinyi hapa Vihiga Western mumeamua tunaenda na kitendawili ama tunaenda na William Samoei Ruto? Wapi wanasema tunaenda na Ruto? Wapi wanasema tunaenda na Ruto? Bas, ikiwa mumeamua kwamba tunaenda na William Samoei Ruto, hakuna haja nipoteze wakati kumwombea kura hapa. Iko haja? Iko haja? Si Vihiga ni Ruto? Asanteni sana. Papa wa Roma, tafadhali. Haya.
Aya, aya, aya. Basi wangwana wa Vihiga, tumeelewana jameni? Sasa kwa makini, mimi nataka niwaombe kwa heshima kubwa tumsikize Mheshimiwa Masadia Alfred Agoi, candidate wetu wa governor